Matumaini yangu mahali pote unasikiliza upo salama kabisa. Karibu tena kwa channel yetu ya Masifa Entertainment. Ni mwendelezo wa Tumaini Kwaya kutoka pale kambini Nyarugusu. Hii ni kwaya la kanisa la Methodist Ini ambayo ina makazi yake pale kwenye kijiji cha Betrwa, na sasa hivi wameweza kuachia wimbo wao. Hadi sasa hivi wimbo huu una masaa 11 masaa za hapa kwetu Uingereza, na una watu 1591 ambao wameshautizama. Sijui kama na wewe uko katika wale watu ambao wameshautizama wimbo huu, na kama haujausikiliza na kuutizama wimbo huu, tafadhali ningekuomba uende kwenye channel YouTube ya Chris Rosafi uweze kwenda kusikia wimbo wa Usuda Wako. Usuda Wako ndo nini? Hapo ndo tunaanzia sisi kama Masifa Entertainment. Baada ya Tumaini Kwaya kutangaza mwaka huu wataachia albamu yao ya pili, mara nyingi tumekuwa tukiwaletea everything ambayo inaendelea kwenye kwaya hii, na huu ni wimbo wao takriban nafikiri ni wimbo wa 6 toka waanze kutoa wimbo moja moja, na wimbo huu umetoka mapema kwa sababu last week kulitoka wimbo ambao unakwenda kwa jina la Mahano Obamaha. Mahano Obamaha ni wimbo wa Kibembe ambao unakwenda kwa Kiswahili ni inamaanisha ni ushauri kwa wamama, Ushauri kwa wamama. Na kama hujasikiliza wimbo huu pia unaweza kwenda kusikiliza kupitia Chris Rosafi, hapo ni channel YouTube yao ambao wanatumia. Na baada ya wimbo huu wa Mahano Obama, ushauri kwa wamama, vijana au kwaya komini au tuseme viongozi walitangaza kwamba wimbo huu ukifikisha viewers 10,000 baada ya siku 5 watakwenda kuachia wimbo huo ambao unakwenda kwa usuda wako. Na wimbo ulitakiwa utoke, wimbo huu wa usuda wako ulitakiwa kutoka tariki 30 mwezi huu wa 9, lakini kama umetoka mapema ni baada ya mashabiki kuvunja rekodi ya vile jinsi walivyosema viongozi wa Tumaini Kwaya. Na wimbo huu wa Mahano Obama sasa hivi una watu 31,000 ndani ya wiki moja. Ukiangalia ni kikubwa sana, yani ni watu wengi sana. Ni wimbo mzuri na umekuwa na wimbo wa kuweza kushauri, na kama utakuwa bado haujaona wimbo huu, tafadhali ningekualika kwenye YouTube ya hii hapa, nitaweza kutia link nayo pia ya Chris Rosafi au wimbo huu wa Mahano Obama uweze kwenda kusikiliza na kuweza kuona ni kitu gani ambacho amekifanya. So leo tunakwenda kuangalia wimbo wa Usuhuda. Mimi nimepatwa na changamoto kwanza kwa kuongea au kusema Usuhuda, kwa sababu title ya wimbo sijui kwamba ndo hivyo ilivyo, na ningeomba yoyote ambaye anaweza kutupatia maana ya Usuhuda, sijui naisoma vizuri, Usuhuda wako, usuhuda wako, sijui ni ushuhuda au ni usuhuda, lakini mimi sitawaangusha mashabiki wa Masifa Entertainment. Nitakwenda kutafuta viongozi, lakini si leo, nafikiri weekend hii nitakwenda kuongea nao tuweze kuuliza swali la maana ya usuhuda. Sijui kama mausuhuda ni ushuhuda, kwa sababu wanasema ushuhuda wako, lakini ukitaka kujua kitu gani inamaanisha kwenye wimbo huu, tafadhali uweze kusikiliza wimbo, utakwenda kujua ni kitu gani au huu usuhuda unaweza ukawa unamaanisha kitu gani. So ni kualike tu uende kusikiliza wimbo huu mpya wa Tumaini Kwaya kutoka pale kambini Nyarugusu. Kambini Nyarugusu. Lakini kuna kitu kingine ambacho sisi tumekiona na tukaona tuwaletee nyinyi mashabiki pia. Sijui kama umekiona hiki ambacho kinaendelea. Unajua ambaye amerekodi video hii ni King Solomon au something, nimesahau jina, lakini nafikiri ni director mzuri, anafanya kazi nzuri, nimeshaona kazi zake nyingi. Lakini najiuliza na nitakwenda kuuliza viongozi na nyinyi, sijui kama umeiona hiyo. Kwanza nyimbo zote ambazo zimetoka hizi za Tumaini Kwaya, ukiangalia kuna ma image zinaonekana au watu wanaonekana saa zote wako kwenye simu, wanaongea kwenye simu. Sijui ni kwa nini inakuwa hivyo. Yaani wanaonyesha tu vitendo wako kwenye simu, kama wanaongea na mtu kwenye simu. Imekuwa hivyo mara nyingi sana. Sasa sisi tutakwenda kupiga simu au tutakwenda kuongea, kupiga story na watu wa Tumaini Choir, watuambie ni kwa nini wametumia system hii, na ikiwa wametumia system hii utakwenda kuangalia vijana wa Sauti Nyikani pale kutoka kambini tena Nyarugusu waliweza kutoa kazi yao, nafikiri ilikuwa albamu ya kwanza. Ndo watu wa kwanza niliwahi kuwaona wakitumia hii system, la wao pia walikuwa wakidirectiwa na director huyo huyo, na ndio maana tena tumeona sasa sisi kama Masifa Entertainment tumeona kama hatuelewi ni kwa nini wanatumia hii. Hatujapata mawasiliano na director ambaye amedirect, lakini tutakwenda kuwauliza viongozi kwa nini wametumia sana mtu anaimba na anaongea kwenye simu, na kwa nini kiongozi Kembo Jera ameonekana hii sini yake moja ambayo anaongea kwenye simu na ipo kwenye kiti, ipo akikuwa amekaa kwenye kiti. Ni kwa nini mwenyekiti au mtumishi Kembo Jera amekuwa akionekana kila saa kwenye sini moja hii akiwa kwenye kiti? Na hayo ni machache ambayo tulitaka tuongee na nyinyi, lakini kikubwa zaidi ni kwenda kuangalia na kwenda kusikia ushuhuda wako au ushuhuda bibi sijui, lakini uende usikie ni kitu gani ambacho wametuletea kwa mara nyingine hii kwenye wimbo huu mpya, na huu ni wimbo wa 6 kwenye albamu hii ambayo wanaendelea kutoa kazi moja moja. Asante, mlikuwa nami Ide Musenga, Papa Masifa. Tunasema Masifa Entertainment, tuna watu.